Habari yako mtazamaji wangu wa kipindi chetu cha siasa ya ulimwengu. Leo nataka nikusafirishe, nikupeleke katika bara la Amerika, bara ambalo ukianzia katikati ya bara la Amerika, maana ukichukua nchi kama za Cuba, nchi kama za Costa Rica, Panama kuja chini, ni maeneo ambayo yamezalisha utajiri mkubwa kwa kuzalisha wanasiasa wenye mvuto, lakini vile vile ambao wamechangia pakubwa katika kufanya mapinduzi ya kisiasa duniani. Maanake nazungumzia wanasiasa kama Fidel Castro, lakini vile vile namzungumzia mwanasiasa rafiki wa Fidel Castro, Ernesto Che Guevara. Lakini leo specifically nataka tuende tukatazame uchaguzi uliofanyika tarehe 28 mwezi Julai katika nchi ya Venezuela. Uchaguzi ambao uliokutanisha wagombea wawili wakubwa. Wa kwanza ni Edmundo Gonzalez, lakini vile vile na Rais Maduro. Rais ambaye katika uchaguzi huo alitangazwa kwamba ni mshindi, akijichukulia takriban 51% ya ushindi. Ushindi ambao ulimfanya akaingia katika awamu ya tatu ya utawala wake, ambao actually tunategemea kwamba atatawala kwa muda wa miaka 6 kutokea hivi leo. Ni uchaguzi uliogubikwa na utata mwingi sana, kwa sababu kwanza katika hatua za kuchagua wagombea wa chama cha upinzani au wagombea wa upinzani ili kushindana na Rais Maduro, wagombea wengi walienguliwa, akiwemo mgombea ambaye alikuwa na mvuto mkubwa kwa upinzani aliyejulikana kwa jina la Maria Corina Machado. Alienguliwa katika hatua za kuelekea kwenye kupata nafasi ya kugombea kwenda kushindana na Rais Maduro, pingamizi iliyoko mahakamani, na mwisho akaenguliwa. Lakini baada ya kuenguliwa Machado, wapinzani wakaamua kuchagua mgombea mwingine anayejulikana kwa jina la Maria Yuris, alijulikana kwa jina la Corina Yuris, ambaye naye vile vile alienguliwa kwa kuwekewa vikwazo kwamba miongoni mwa wasaliti ambao wamekuwa wakishawishi mara nyingi nchi za nje kuiwekea vikwazo nchi ya Venezuela. Kwa hivyo naye pia akaenguliwa. Mpaka mwisho ikabidi wapinzani wachague chaguo la tatu ambaye alikuwa ni Edmundo Gonzalez Urrutia. Uchaguzi ukiachilia mbali hilo, utata mwingine ulioibuka katika uchaguzi huo ni hacking. Mifumo ya taasisi inayoshughulikia uchaguzi katika nchi ya Venezuela, CNE, inaonekana ilifanyika hacking kutoka katika nchi ya Macedonia. Hacking ambayo ilileta mpasuko mkubwa baina ya chama tawala na upande wa wapinzani. Upande wa wapinzani wanasema kupitia hacking hiyo iliyofanyika katika mfumo wa upigaji kura au uingizaji wa data za wapiga kura ulipelekea kuibwa kwa kura zao. Lakini vile vile chama tawala nacho kinasema kwamba hacking iliyofanyika ilifanyika kwa lengo la kuipokonya au kukipokonya ushindi chama tawala. Lakini kiuhalisia, kitaalamu, hacking iliyofanyika inaitwa DOS, Denial of Services, ambayo kwa kawaida ikifanyika katika mfumo huwa haiwezi kuharibu chochote katika data ambazo zimeingizwa. Mara nyingi inaathiri connectivity, inaathiri yule anayeingiza zile taarifa, inawezekana kwa muda fulani akashindwa kuziingiza zile taarifa. Kwa hivyo makundi yote mawili madai yao yalikuwa yanaonekana kana kwamba hayana mashiko, na vile vile ukizingatia kwamba the Organization of American States, yani kama umoja ule wa nchi za Amerika, ulifanyia assessment mfumo wa upigaji kura au wa uingizaji wa taarifa kwa takriban zaidi ya mwezi mmoja, kiasi ambacho chama tawala kilisaini kuonyesha kwamba mfumo umeasesiwa na umekuwa proved kwamba sio rahisi mtu kuweza kuhack, na vyama vya upinzani vile vile vyote vilisaini kwa wakati mmoja. Lakini mwisho wa siku kila mmoja alikuwa analaumu vile vile kwamba hacking iliyofanyika ilikuwa inaelekea kwenye kumpokonya yeye ushindi. Sasa utata wa namna hii katika nchi ya Venezuela sio mara ya kwanza. Mwaka 2018 ulitokea utata wa namna hii, Rais Maduro alipokuwa anashindana na Juan Guaido, ambapo mpaka ikafikia hatua mpinzani Juan Guaido akaamua kujitangaza kwamba yeye ni rais. Mwisho wa siku akafukuzwa katika nchi ya Venezuela. Kwa hiyo utata umekuwa ukijitokeza kuanzia mwaka 2013, hasa baada ya kufariki kwa Hugo Chavez. Chaguzi nyingi zilizofuata mbele yake zilikuwa ni chaguzi ambazo zilikuwa zinapelekea utata kwa upande mmoja au mwingine. Lakini chimbuko la matatizo haya hasa ni nini? Labda nikurudishe nyuma kidogo ili uweze kunielewa vizuri. Nchi ya Venezuela ni nchi ambayo ilikuwa na uchumi mkubwa sana katika siku za nyuma, hasa katika miaka ya 40 na miaka ya 50.
Ilikuwa ni nchi ambayo ni ya nne kwa utajiri duniani, na ukizingatia kwamba nchi ya Venezuela ndiyo nchi yenye reserve kubwa ya mafuta kuliko nchi zote duniani, ikifuatiwa na nchi ya Saudi Arabia. Lakini hali ya Venezuela sasa hivi wanavyoishi, 70% au 80% ya Venezuela wanaishi katika hali ya umaskini. Kwa hivyo katika miaka ya 40, miaka ya 50, hali ya uchumi ilikuwa iko vizuri. Lakini vile vile hali ya uchumi ilikuwa inaonekana tena kuimarika baada ya vita iliyotokea kwenye miaka ya 60 baina ya nchi ya Israeli na baadhi ya nchi za Kiarabu, ambapo mwisho wa siku jumuiya ya OPEC, jumuiya ya inayokusanya nchi ambazo zinaongoza kwa uuzaji mafuta duniani, ambazo nyingi ni nchi za Kiarabu, iliweka mgomo wa kuuzia nchi za magharibi mafuta, jambo ambalo lilipelekea nchi ya Venezuela kunufaika sana na mgomo ambao ulitokea wa nchi za Arabuni au nchi za Middle East. Kutokana na faida kubwa iliyokuwa inapatikana katika mafuta, nchi ya Venezuela iliamua kuanzisha taasisi ama organization au kampuni ya kusimamia swala zima la uratibu wa mafuta inayojulikana kwa acronym ya PDVSA, yani Petróleos de Venezuela SA, ambayo ni kampuni kubwa katika upande wa Latino America. Faida iliyokuwa inapatikana ilipelekea mwisho wa siku, siku za usoni, kampuni hii ikanunua kampuni nyingine katika nchi ya Marekani inayojulikana kwa jina la Citgo, kampuni ambayo ilikuwa inahodhi takriban 10% ya uzalishaji wa mafuta au biashara ya mafuta pale Marekani. Kwa hiyo ukiachilia mbali faida ambayo Venezuela imekuwa ikiipata muda mrefu kupitia katika kampuni yake ya PDVSA, lakini vile vile ilikuwa inapata faida kubwa kupitia katika kampuni ya Citgo inayopatikana kule nchini Marekani. Mwanzoni mwa miaka ya 90, kwenye mwaka 93 94, wakati wa utawala wa Rais Rafael Caldera, inaonekana nchi za magharibi ziliingiza ushawishi katika serikali ya nchi ya Venezuela kiasi ambacho mahakama kuu ikaruhusu rasmi kuingia kwa baadhi ya makampuni ya nchi za nje, hususan makampuni kutoka Marekani na nchi za magharibi, multinational companies, kuingiza share au kuingia na yenyewe ubia na kampuni ya PDVSA ambayo kwa kawaida kiasili PDVSA ilikuwa inakatazwa au hairuhusiwi kuingia ubia na kampuni yoyote kutoka nje ya nchi. Kwa hiyo mwisho wa siku Venezuela ikakosa mapato iliyokuwa inayapata directly kutoka katika kampuni hii ya mafuta, na mwisho wa siku ikaanza kuchukua kodi kutoka katika kampuni za nchi za nje. Mwaka 98 kuelekea mwaka 99 ulipofanyika uchaguzi katika nchi ya Venezuela, uchaguzi ambao ulipelekea rasmi kuingia kwa aliyemtangulia Rais Maduro, Hugo Chavez. Hugo Chavez alikuja na mabadiliko makubwa katika sera za uchumi za nchi za Venezuela, nchi ya Venezuela, ikiwemo kuirudisha kampuni ya PDVSA katika udhibiti wa serikali, lakini vile vile kuongeza kodi katika makampuni ya nje, kodi ambazo alitamka kwamba lengo lake rasmi ni kuongeza au kuboresha huduma za wananchi, na kwa kiasi kikubwa alifanikiwa Hugo Chavez kwa sababu literacy rates iliongezeka, ina maana ile fursa au nafasi za wananchi kuingia katika mifumo ya elimu kuanzia level ya primary mpaka vyuoni iliongezeka kwa sababu alitenga bajeti kubwa kutokana na faida iliyokuwa inapatikana katika mafuta. Lakini vile vile infant mortality, namba ya watoto waliokuwa wakifa wakiwa wadogo ilipungua kwa kiasi kikubwa sana kwa sababu ya uboreshaji mkubwa aliofanya katika mifumo ya afya, ukiachilia mbali uboreshaji wa miundombinu ambao aliufanya. Kufikia mpaka mwaka 2006 nchi ya Venezuela iliweza kulipa deni lake katika makampuni au katika makampuni ya kimataifa au taasisi za kimataifa kama IMF na World Bank miaka 5 kabla ya muda haujafika. Kwa hiyo ilikuwa inapata faida kubwa sana. Lakini vile vile iliweza kufanya biashara na nchi ya Urusi ya silaha takriban dola bilioni 2.5 kwa keshi. Ina maana Venezuela uchumi wake ulikuwa unaonekana unakwenda kuimarika. Kutokana na hatua hii aliyoifanya ya kurudisha kampuni katika udhibiti wa serikali, matatizo makubwa ya Venezuela yalianzia hapa, kwa sababu mwaka 2002 Rais Hugo Chavez alipinduliwa na high ranking military officers. Maafisa wa juu wa serikali ya Venezuela waliinjinia mpango wakampindua Rais Hugo Chavez. Walipompindua wakamweka Mfanyabiashara Pedro Carmena ambaye naye hakukaa muda mrefu, ndani ya siku mbili walinzi wa Rais Hugo Chavez wakafanya tena mapinduzi mengine kumrudisha Hugo Chavez madarakani. Mapinduzi ambayo siku zote Hugo Chavez alikuwa akilalamika kwamba mapinduzi haya yalikuwa engineered na serikali ya Marekani chini ya Rais George W. Bush. Msuguano uliendelea baina ya Venezuela na Marekani kiasi ambacho kufikia mwaka 2008 Venezuela ilimfukuza balozi wa nchi ya Marekani nchini Venezuela. Na hii hasa Hugo Chavez alisema ni kumuunga mkono aliyekuwa rais wa nchi ya Bolivia Evo Morales, ambaye naye alichukua maamuzi hayo ya kufukuza baadhi ya maafisa wa nchi ya Marekani. Pamoja na kwamba kwenye mwaka 2009 Venezuela ilirudisha kidogo tena uhusiano wake na nchi ya Marekani. Sasa kufikia mwaka 2013 baada ya kifo cha Rais Hugo Chavez, alipoingia tu madarakani Rais Nicolas Maduro, serikali ya Rais Barack Obama iliweka vikwazo vingi sana katika serikali ya nchi ya Venezuela, kiasi ambacho ukitazama katika data za uuzaji wa mafuta, exportation ya mafuta zilishuka kwa kiwango kikubwa sana kutokana na vikwazo ambavyo Marekani waliiwekea nchi ya Venezuela. Lakini ukiachilia mbali hapo, mwaka 2008 nyuma kidogo, wakati nchi ya Venezuela Hugo Chavez anamfukuza balozi wa nchi ya Marekani, kuna kikundi cha drugs cartel, kuna kikundi cha uuzaji unga, ukabaji na ufanyaji vurugu pale Venezuela kilianzishwa, kinachojulikana kama Tren de Las, ambacho kilianzishwa pale katika nchi ya Venezuela. Sasa hali iliendelea kuwa hivyo, kila siku vikwazo vilikuwa vikiongezeka mpaka kufikia mwaka 2008 vikwazo vilikuwa vingi sana katika nchi ya Venezuela, kiasi ambacho mpaka kufikia kwenye 2020 inflation au kuanguka thamani kwa currency ya Venezuela kulifikia asilimia milioni 1. Venezuela ndio ilikuwa ni nchi ambayo imetoa wakimbizi wengi kuliko nchi yote duniani. Mpaka sasa hivi ina wakimbizi wa nje ya nchi takriban milioni 7.7. Sasa kufikia mwaka 2020, wakati Rais Biden anaingia madarakani, ilionekana kwamba wakimbizi wa Venezuela wamekuwa wengi sana, na wengi wakiwa wanaelekea katika nchi ya Marekani, ukiachilia mbali kwamba nchi zote zinazopakana na Venezuela, maana ukizungumzia nchi kama Colombia, ukizungumzia nchi kama Brazil, ukizungumzia nchi kama Guyana, ukizungumzia nchi kama Trinidad and Tobago, visiwa vya Trinidad and Tobago na nchi zingine zote za chini, nchi kama Paraguay, Uruguay, Peru, Chile, zote zimepokea wakimbizi kutoka nchi ya Venezuela. Ukiachilia mbali kaskazini, nchi kama za Mexico, nchi kama za Costa Rica na mfano wake pia, zote zimepokea wakimbizi wengi kutoka katika nchi ya Venezuela, na mwisho wa siku wengi walikuwa wanaelekea katika nchi ya Marekani. Kwa hivyo Marekani kuzuia tatizo la wakimbizi ilikuwa inalazimika ipunguze kidogo baadhi ya sanctions zake, pamoja na kwamba kwenye mwaka 2019 waziri wa fedha wa nchi ya Marekani Steven Mnuchin alitangaza vikwazo vingine, mojawapo ilikuwa ni kuzuia kiasi cha faida ya pesa ambacho kinapokelewa na kampuni tenza ya PDVSA, ile kampuni ya Citgo inayopatikana kule nchini Marekani, wakipiga mahesabu kwamba mwaka 2019 watazuia dola bilioni 7 ambayo itapelekea mwaka 2020 vile vile wazuie pesa nyingine karibia dola bilioni 11. Na pesa hii yote ilikuwa inakusudiwa kuingizwa katika akaunti ya mpinzani wa Rais Nicolas Maduro, Juan Guaido. Kwa hivyo hali kiuhalisia ilikuwa iko hivyo. Marekani sasa walipoanza kupunguza sanction yao au vikwazo vyao, hali ikabadilika. Ukiangalia katika data zilizotolewa na Bloomberg zinaonyesha kwamba uchumi wa Venezuela mpaka kufikia sasa hivi ulikuwa unaelekea kukua kwa 5%. Na hii vile vile ni kwa sababu watu wengi wanaoishi nje ya Venezuela pesa nyingi wanazotuma nyumbani wanatuma katika mfumo wa dola. Kwa hiyo hata kama nchi ilikuwa na tatizo la foreign currency, mwisho wa siku ilikuwa inapata foreign currency kupitia raia wake wanaoishi nje ya nchi, ambao wakifanya kazi huko nje ya nchi, mwisho wa siku wanatuma pesa nyumbani katika mifumo ya dola. Kwa hivyo kinachoonekana katika uchaguzi wa Venezuela hasa ilikuwa ni juhudi za Marekani kuondoa utawala wa Nicolas Maduro, kwa sababu Nicolas Maduro, Hugo Chavez, wote siasa waliamua kuchukua ni siasa ya kikomunisti, siasa ambayo inataka kila kitu kidhibitiwe na serikali. Na ndio maana hata Hugo Chavez wakati anaichukua PDVSA, faida iliyokuwa inapatikana ukiachilia mbali kukuza au kuboresha baadhi ya huduma za kijamii katika nchi ya Venezuela, mwisho wa siku vile vile faida ile alitumia kununua makampuni mengi pale Venezuela. Makampuni ya simu yalikuwa yanamilikiwa na private companies aliyanunua, makampuni ya chuma, uzalishaji wa chuma ambayo ilikuwa inamilikiwa na private sector, vingi alivinunua akavirudisha katika udhibiti wa serikali, jambo ambalo kutokana na faida ambayo nchi za nje kama Marekani walikuwa wanategemea wataipata, kuingia kwa utawala wa Hugo Chavez, kuingia kwa utawala wa Nicolas Maduro, maana yake plani ilionekana kwamba imekwenda kuwa disturbed. Kwa hivyo juhudi iliyokuwa inafanyika katika uchaguzi huu ilikuwa ni last opportunity ya kumuondoa Nicolas Maduro kutoka katika uchaguzi, kiasi ambacho wakati wapinzani wanatoa malalamiko yao, Marekani vile vile inatoa malalamiko yake kumtaka Rais Maduro akubali kwamba atakuwa ameshindwa. Na Marekani imekwenda far zaidi kiasi ambacho mwanasheria mkuu wa nchi ya Marekani hivi juzi ametoa documents kuonyesha kwamba Maduro na karibia watu 13 pale katika nchi ya Venezuela wanashtakiwa kwa kesi ya terrorism, wanashtakiwa kwa kesi ya uuzaji wa madawa ya kulevya wakishirikiana na organization ya FARC inayopatikana kule nchini Colombia, ambayo ni kama ni kikundi cha waasi pale Colombia, wakishirikiana kuuza madawa ya kulevya katika nchi ya Marekani. Anashtakiwa Maduro pamoja na washirika wake katika kesi ya corruption. Kwa hiyo wana kesi nyingi ambazo Marekani wameamua kumfungulia Nicolas Maduro. Lakini kinachoonekana hasa zaidi ni kwamba Nicolas Maduro amezuia interest za nchi ya Marekani na amekataa kufanya biashara na Marekani, kwa sababu kipindi pia cha vita ya Urusi na Ukraine, wakati wanaendelea kupigana, Marekani walifikiria option ya kuruhusu mafuta ya Venezuela yaweze kuuzwa nje ya nchi ili kufanya blockage ya moja kwa moja katika nchi ya Urusi, kitu ambacho kinaonekana vile vile hakikuwa successful, hakufanikiwa kwa kiwango kikubwa. Kwa hiyo sasa hivi Nicolas Maduro plani yake ni moja kwa moja kwenda kujiunga BRICS. Amekuwa akizungumza mara nyingi kwamba rasilimali za Venezuela ni bora zikatumiwa na nchi ambazo ziko ni wanachama wa BRICS kuliko kutumiwa na nchi kama Marekani. Wawekezaji wakubwa pale katika nchi ya Venezuela, mmoja katika wawekezaji wakubwa katika nchi ya Venezuela kwa sasa hivi ni nchi ya China na Marekani, lakini vile vile Warusi wamekuwa wanaelekea katika nchi ya Venezuela. Hii ni kuonyesha kwamba Venezuela inaenda kuwa ni battleground katika upande wa economics, katika ushindani baina ya nchi ya Venezuela, nchi ya Marekani pamoja, I mean jumuiya ya BRICS pamoja na nchi ya Marekani na baadhi ya washirika wake. Lakini kingine ambacho kiliwauzi Marekani, faida iliyokuwa inapatikana katika biashara ya mafuta iliyokuwa inapatikana katika nchi ya Venezuela ilikuwa ikitumika katika miamala ya kibiashara au katika uwekezaji katika nchi ya Cuba, nchi ambayo Marekani imechukua isolation policy kwa muda mrefu, imechukua sera ya kuitenga kwa sababu Cuba ipo katika strategic area, na katika kipindi cha vita baridi Urusi waliweka ama walikusudia kuweka pale silaha zao ambazo maanake zinakuwa ziko karibu sana na mji wa Miami pale Marekani. Kwa hivyo toka kipindi hicho Marekani imechukua stance ya kuifanya Cuba kama ni nchi ambayo imetengwa, lakini Venezuela kwa kiasi kikubwa iliisaidia Cuba katika upande wa uchumi. Kwa hiyo vurugu yote inayoonekana katika nchi ya Venezuela, mivutano ya huku na huku inaonekana katika nchi ya Venezuela, mpaka kufikia hatua kutengenezwa baadhi ya image ambazo ni fake image ili kuuponda utawala wa Nicolas Maduro. Yote hii ni kwa sababu Nicolas Maduro alikuwa hatakiwi katika kubaki katika position hii, na hii ni sera ambayo mara nyingi imekuwa ikitumika na Marekani pale anapoona kwamba kuna nchi ambayo yuko mtawala ambaye mwisho wa siku anaweza akapelekea kwamba interest za Marekani zikapotea, basi anaweza akaondolewa aidha kwa mapinduzi ya kijeshi. Lakini ukiangalia nchi kama Venezuela, jeshi limesema kwamba liko la Nicolas Maduro. Lakini ukiangalia katika nchi kama Bolivia ambayo ni marafiki wa karibu na nchi ya Venezuela, yalitaka kufanyika mapinduzi siku za karibuni ya kumpindua Rais Luis Arce ambaye alitaka apinduliwa na General Zuniga.
Ambaye mwisho wa siku Jenerali Zuniga alifeli katika ile mapinduzi, mwisho wa siku akakamatwa. Lakini yote ni kwa sababu pia Bolivia ukiangalia ina utajiri mkubwa sana wa lithium, ambao pia wametoa fursa kwa nchi kama za China na Urusi kwenda kufanya extraction pale katika nchi ya Bolivia. Kwa hiyo wakati mwingine hata jeshi linaweza likatumika katika kukamilisha baadhi ya mission ya nchi kubwa kama Marekani ili kuweza kufikia katika lengo. Na ndio maana hata katika hizi purukushani za uchaguzi kwa inaendelea, kile kikundi ambacho kilikuwa kimeanzishwa cha drugs cartel mwaka 2008 wakati Rais Hugo Chavez anamfukuza yule balozi wa nchi ya Marekani cha Tren Delano, na chenyewe kilitoa statement. Wakati Marekani wanatoa statement, wakati wapinzani wanatoa statement, na kiongozi wa Tren Delano naye alitoa statement ya kwamba Nicolas Maduro anatakiwa atoke madarakani. Unaweza ukaona coordination, na Marekani haikukataa kukanusha labda ile statement iliyotolewa na wale watu wanaofanya biashara za madawa ya kulevya kwamba bwana, hawa sisi hatuhusiani nao, sisi tunachotaka ni kwamba hapa kuna fair election. Au wapinzani vile vile kusema labda wakatae wale wauza madawa ya kulevya. Kwa hiyo inaonekana kana kwamba vitu vinawezekana wakati mwingine vinakuwa katika coordination vinatengenezwa ili kuweza kufikia katika malengo. Kwa hiyo haya ni kwa uchache ambao tulikuwa tunaweza kukuandalia kwa kipindi hichi kuhusiana na yaliyojiri au yanaendelea kujiri katika siasa za nchi za Venezuela kule Latin America, tukitegemea kwamba bado tuna muda wa kuendelea kupata habari nyingi kuhusiana na yale yanayoendelea katika nchi ya Venezuela. Nikutakie muda mwema. Jina langu ni Maulid Ali Mnukwa, nikuombe tu usahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment. Uwe na muda mwema.